Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video mbalimbali za mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na watoto wake. Hii ilikuwa ni siku ya jana, aliweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Hizi ni video za Hamisa. Alikuwa akiwaonyesha upendo. So unajua tena yule ni single mama, single mother, analea watoto mwenyewe na nini. Kwa hivyo anapopata muda basi anawapeleka sehemu mbalimbali wakajumuike na watoto wengine huko waenjoy, wasionekane labda wao kwa vile bwana hatuna baba, kwa vile nini nini mapungufu fulani hivi wayaone. Hamisa hataki kulifanya hilo. Hiyo anapopata nafasi anawapeleka pia watoto wakaenjoy na wenzao. So hapa kuna video ambazo zimeweza kupostiwa na Hamisa kwenye akaunti yake ya Snapchat, ambako hapa pia watu wamekuja na kuchukua hizo video na kuzipeleka kwenye peji zao za Instagram. Kama huyu hapa anasema, bwana wa mtu basi hapo anategwa, dada anahangaika huyu. Eti Hamisa Mobetto hapo bwana yuko anamtega bwana wa mtu. Yuko anamtega bwana wa mtu, eti dada anahangaika kweli huyu. Haya. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kalio lake gumu sana jamani, mbona kalio lake gumu sana. Huyu akaja akasema kwa sababu hafanyi mapenzi kinyume na maumbile. Huyu akaja akasema kwamba tatizo kalitengeneza. Huyu akaja akasema mafeki waga ya siku zote hatingishiki. Kwamba eti bwana Hamisa Mobetto kalio lake ni gumu kwa sababu siku zote mavitu feki waga hayatingishiki. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wanawake kweli hatupendani. Mtu yuko na watoto wake anafurahia na watoto wake, nayo imekuwa shida jamani. Kwani huyu Hamisa aliwakoseaga nini nyie msiompenda? Watu wanauliza kwamba nyie msiompenda jamani, Hamisa aliwakosea kitu gani? Kwa sababu mtu yuko na watoto wake anafurahia na watoto wake, lakini waja wananuna, waja wanachukia, waja wanakasirika. Why? Why? So baada ya kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema kwamba yani wananikera kweli kweli, mimi sijaona ubaya wa Hamisa Mobetto, roho mbaya tu. Ukicheki sana walio comment vibaya hata vijirobo, hata kijirobo hawamfikii yani. Kwamba wote ambao wanamchukia Hamisa hawamfikii hata robo. Lakini ndo hivyo, wako mstari wa mbele kweli kweli kumsema Hamisa Mobetto vibaya. Kitu ambacho kinawafanya mashabiki wa Hamisa Mobetto wachukie kweli kweli kwamba why wanamsema vibaya, why wanamsema vibaya. Yakaja akasema umbea tu kuoga. Anasema kwamba mbona video ya muda, kwa nini uiposti sasa hivi? Kama umekosa umbea si ulale. Yakaja akasema kwamba hata darasani tulisoma historia, sio vibaya kuposti picha za zamani. Yakaja akasema hapana, hizo video kaziposti jana bwana. By the way, hizi video sio za zamani, bali kaziposti siku ya jana kwenye Snapchat yake akienjoy yeye pamoja na watoto wake. Akienjoy pamoja na watoto wake kwenye ma swimming pool huko na nini. Siku moja moja sio mbaya. Anajiita Esther akaja akasema kwamba leo mbona kalio limekuwa dogo. Karisha akaja akasema kwamba litakuwa na linakupwa na kujaa. Linakupwa na kujaa. Ndio maana leo naliona dogo, kesho naliona kubwa. Esther akaja akaweka emoji za kucheka. Vani akaja akasema kawaida ya madanga wa town hapo ni mitego inatengenezwa. Ukiingia kichwa kichwa unaweza kuwa baba wa kuhudumia hiyo familia. Rehema akaja akacheka. Huyu akaja akasema kwamba umeona mwaya, yani wengi wanapoteza hela vibaya sana. Kwamba bwana Hamisa Mobetto hapo ni anatumia ujanja wa town, ujanja wa mjini, kuhakikisha kwamba anaingiza wazee fulani kwenye mifumo. Eti hapo ukienda kichwa kichwa unakuwa baba wa kulea hiyo familia. Kwa hiyo unatakiwa uende kwa makini kweli kweli, uende kwa tahadhari, uende kwa kujua kabisa kwamba hapo bwana lolote chochote kinaweza kikatokea muda wote alafu kikanuka. Haya bwana. Au yakaja akasema kwamba umeona mwaya, anasema wengi wanapoteza hela vibaya. Nirudia comment huyo. Yakaja akasema umbea tu kulala. Huyu ni Farida Eliud.
Biho akaja akaweka emoji za kucheka. Promote akaja akasema kwamba ametegwa, kwamba ametegwa, umeona au kierere tu, mtu asifurahie na wanaye jamani, period. Yakaja akasema kwamba muda watu kwamba muda wa watu muda anasema kwamba okay, anasema mdada wa watu yuko busy na maisha yake na watoto wake, lakini nyie mnahangaika tu kumsema vibaya. Eti oh, anamtega mtu, anamtega nani hapo? Naona bwana kwamba mdada wa watu yuko busy kufurahia maisha yake, yuko busy na watoto wake, lakini watu ndo hivyo wanamsema kwamba yuko anatega watu. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hata wewe ungekuwa na hela ungehangaika vile vile. Anasema mwenyewe anatamani ningelikuwa nazo nihangaike kama Hamisa Mobetto mrembo. Kwamba bwana si tu kwamba Hamisa eti ndo anahangaika, bali hata mtu wa kawaida mwingine ila akipata pesa lazima ahangaike kama ambavyo anahangaika Hamisa Mobetto. Unaona bwana, kama ambavyo anahangaika Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba we naye kwa sababu kwamba wewe ndio unahangaika kumsema Hamisa Mobetto hovyo hovyo, wakati Hamisa Mobetto hana haja ya wewe. Anasema she is far better than you. She is far better than you, better than you. Kwa sababu kwamba kama unahangaika, kama anahangaika, did she told you to escort her? Anasema kwamba did she told you to stay outside till she come back? Anasema Hamisa Mobetto will always give you a sleepless night, I swear. Kwamba bwana Hamisa siku zote atazidi kuwapo siku atazidi kuwa nyimo usingizi kila siku.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.